Of this message is Genesis chapter 1, verses 11 through 13.
Somo letu ni Mwanzo 1 mstari wa 11 mpaka 13.
Then God said, "Let the earth sprout vegetation, plants yielding seed, and fruit trees on the earth bearing fruit after their kind with seed in them.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mimea itoayo mbegu, na miti ya matunda izayo matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikawa hivyo.
And it was so. The earth brought forth vegetation, plants yielding seed after their kind, and trees bearing fruit with seed in them after their kind.
Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
And God saw that it was good.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
There was evening, and there was night, the third day.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Dear brothers and sisters in Christ, GCN TV viewers, Manmin TV viewers.
Ndugu zangu, dada zangu mlio katika Kristo na watazamaji wetu kwenye GCN na Manmin TV, hiki ni kipindi cha 35 katika simulizi ya Mwanzo.
This is the 35th lecture on Genesis. The last lecture, among the creation works of the third day, I explained how God created the sea and the land.
Kwenye kipindi kilichopita kuhusu kazi ya uumbaji siku ya tatu, nilieleza vile Mungu alitengeneza bahari na nchi kavu.
I'll now tell you about the creation of the vegetation on the third day of the creation.
Sasa nitawaambia kuhusu uumbaji wa mimea mnamo siku ya tatu ya kazi ya uumbaji.
When God created all things in the universe, He did it following the order of natural law.
Wakati Mungu aliumba vitu vyote katika ulimwengu, alifuata taratibu ya kawaida ya sheria za dunia.
Let me categorize the dimensions of all things from the perspective of spirit, soul, and body.
Ama niseme, hebu nigawanyishe haya mambo kulingana na viwango vya roho, nafsi na mwili.
First, that which was existence but does not respire nor move are non-dimensional.
Hivi vyovyote ambavyo viko, ambavyo havina pumzi, havitembei, havina viwango.
I'm talking about the dimensions that God told me about.
Siongei kuhusu mambo ya dunia ya laini na doti na axis, siongei mahesabu.
The world thinks of dots and lines and axes when they think about dimension. So that which has existence but does not respire nor move are non-dimensional.
Naongea kuhusu vitu ambavyo havina pumzi, havitembei, havina viwango, kama vile mawe na udongo na miamba.
They are in the rocks and soil. And then those which breathe but don't move by themselves, such as plants, are first dimensional.
Vyenye pumzi lakini havitembei kama mimea ni kiwango cha kwanza.
Non-dimensional and the first dimensional things, which can breathe but cannot move, the plants fall into this category.
Kiwango cha kwanza ni viumbe wenye uhai lakini hawatembei.
Those things like animals that exist and can breathe and move freely but have only a soul without a spirit are second dimensional.
Na vingine kama wanyama ambavyo vinaishi kwa pumzi na kutembea, viko na nafsi tu, havina roho, ni kiwango cha pili.
Human beings who can breathe, move freely, consist of spirit, soul, and body, are third dimensional.
Na wanadamu ambao wanapumua, kutembea na wako roho, nafsi na mwili, wako katika kiwango cha tatu.
So we are third dimensional beings.
Kwa hivyo sisi tuko viumbe kwenye ulimwengu wa viwango vitatu.
And all the spiritual beings that belong to the spiritual realm are fourth dimensional.
Viumbe wote wa roho wanaokaa kwenye ulimwengu wa roho wako kwenye viwango vinne.
These are the categories by dimension from the viewpoint of spirit, soul, and body as God explained.
Huu ndio mgawanyiko wa viwango katika mtazamo wa roho, nafsi na mwili kama ambavyo Mungu alieleza.
When God manifested the works of creation, He first created this spiritual realm, which is the fourth dimension.
Wakati Mungu anaonyesha kazi za uumbaji, kwanza alijenga nini? Ulimwengu wa roho, viwango vinne. Huko akaumba malaika na makerubi.
He created angels and cherubim.
Na wakati ukaendelea, kazi za uumbaji zikaanza kwenye mbingu ya kwanza, ambayo ni ulimwengu huu wa mwili.
As the time came, He began the creation works in earnest in the first heaven, which is this fleshly world.
Aliweka msingi wa nchi ambao ndipo sasa mwanadamu atakuziwa kwanza, na akaumba vyote vilivyohitajika juu ya nchi.
He laid the foundation of the earth, which is the base ground for human cultivation, and he then created all the necessary things on the earth. During the 6 days of creation, God began by creating the things of the lower dimensions first.
Mnamo siku sita zile, Mungu alianza kuumba vitu vya viwango vya chini kwanza. Siku ya kwanza aliweka msingi wa nchi, vitu ambavyo havihesabiwi viwango.
On the first day, He laid the foundation on the earth, which is non-dimensional.
Siku ya pili alitenganisha bahari na nchi kavu, pia hakuna viwango ndani yake.
On the second day, He separated the seas and the land, which are non-dimensional as well.
Halafu ndiyo akafanya mimea, ulimwengu wa viwango ama kiwango kimoja.
And then He created the plants, which are of the fourth dimension. On the fifth and sixth days of the creation, He created birds, fish, and animals, which are the second dimension.
Siku ya tano na sita aliumba ndege na samaki na wanyama, viwango viwili. Na mwisho aliumba mtu ambaye kwenye viwango vitatu.
And lastly, He created man, who is third dimensional.
Mungu aliumba vitu akianzia viwango vya chini na kupanda juu.
God created things beginning with the lower dimension, following the order.
Lakini kama ambavyo naona, kuna vile taratibu ilibadilishwa kwenye siku ya tatu na siku ya nne.
However, as you can see, the order was changed on the third day and the fourth day. The plants that are first dimensional were created on the third day, but the sun, the moon, and the stars, which are non-dimensional, were created on the fourth day.
Mimea iko kwenye kiwango cha kwanza ama kiwango kimoja, iliumbwa siku ya tatu. Na jua, mwezi na nyota hazina viwango, ziliumbwa kwenye siku ya nne.
Plants, which are higher dimensional than the sun, the moon, and the stars, were created beforehand.
Mimea iko juu ya kiwango cha jua na mwezi na nyota, lakini mimea iliumbwa kwanza.
By human knowledge, plants can survive only when there is sunlight.
Kibinadamu, mimea inaweza kusurvive tu wakati kuna jua.
However, God created plants before He created the sun.
Lakini Mungu aliumba mimea kabla ama mbele ya kuumba jua. Zaidi, maji yanahitajika kwa mimea na maji hayakuwapo mimea ikiumbwa.
Moreover, waters that are necessary for plants were not ready yet in the land.
Kulikuwa na maji kwenye bahari ndiyo, lakini juu ya nchi hakukuwa na maji sababu mvua haikuwa imenyesha bado.
There were waters in the seas, but there were no waters in the land because it had not yet rained.
Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana, ni vigumu kuelewa kwa maarifa ya kibinadamu kusema mimea iliumbwa mbele ya jua.
Therefore, it is quite difficult to understand with fleshly knowledge the fact that plants were created before the sun. Every word in the Bible is true, however.
Kila neno kwenye Biblia ni la kweli, na ni kweli kweli neno la Mungu aishie.
It is the truth in the word of the living God. The reasons will be explained in this lecture one by one.
Nitaeleza sababu baadaye moja kwa moja.
Why did God create plants first before the sun?
Sasa kwa nini Mungu aliumba mimea kabla kuumba jua? Mungu angeumba jua kwanza, alafu mimea ifuate.
God could have created the sun first and then created plants later on.
Lakini aliumba mimea kwanza, kisha baadaye akaumba jua.
However, he surely created plants first and then later created the sun. The reason he did this way is to show that all the things in the universe are under the power of God.
Sababu ya kufanya hivi, alitaka kuonesha kwamba vitu vyote kwenye ulimwengu huu viko chini ya nguvu ya Mungu.
There is no sun in the heavenly kingdom, but flowers and trees have beautiful colors, give off fragrances, and yield fruit.
Mbinguni hakuna jua, maua na miti ya kule iko na rangi za kupendeza, harufu na manukato ya kupendeza na matunda ya kupendeza.
There is no sun in heaven.
Hakuna jua kule, hatuhitaji jua kule.
It doesn't need the sun. Revelation 21:23 says, And the city has no need of the sun or of the moon to shine on it, for the glory of God has illumined it, and its lamp is the Lamb.
Ufunuo 21:23 nasema, na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru na taa yake ni mwana kondoo. Kwenye ulimwengu ama ufalme wa mbinguni, utukufu wa Mungu ni nuru inayoangaza pembeni kote kote, na vitu vyote huishi kwa nguvu ya hii nuru.
In the heavenly kingdom, the light of God's glory shines over every corner, and all things survive by the power of the light. Likewise, during the 6 days of the creation, by creating plants before the sun, he revealed the fact that the fundamental power to maintain all things in the universe is in the hand of God the Creator.
Vivo katika siku sita za uumbaji, alipoumba mimea kabla ya jua, alitaka kuonesha kwamba msingi wa nguvu za kushikilia vitu vyote kwenye ulimwengu, msingi ule ni mkono wa Mungu muumba.
It's all possible through the power of God for a single clump of grass to be able to sprout, and for a single wild flower to bloom.
Inawezekana mambo yote kwa nguvu za Mungu, hata kama ni tuta moja la nyasi ndio limee, ndio ua moja liweze kuchanua, ni nguvu za Mungu zinahitajika.
The power of God the Creator by far surpasses the knowledge and ability of man.
Nguvu za Mungu muumba zinazidi maarifa na uweza wa mwanadamu. Watu watembelewa katika mwili hawawezi wakaelewa nguvu hizi na uungu wa Mungu, na watajaribu hata kuamini.
Fleshly men cannot sense such power and divine nature of God, nor will they try to believe. You've witnessed that I manifested countless signs and wonders and the power of God with my prayers.
Mshashuhudia mwenyewe mimi nikiomba, miujiza, maajabu zinafanyika kwa nguvu za Mungu.
A pastor from Thailand told me this.
Mchungaji mmoja wa Thailand aliniambia
There was a serious, serious demonstration going, and there was a critical moment in the country.
kulikuwa na shida kubwa, maandamano katika mji, na mji ama taifa lile lilikuwa katika shida.
Pastors in Thailand asked me to pray for the country so that the demonstration could stop.
Sasa mchungaji mmoja wa Thailand akaniambia niwaombee.
So I prayed as requested, and on the next day, the demonstration stopped,
Niliomba kama ambavyo aliniambia, na kesho yake maandamano yakakoma
and it became quite stable then.
na ikatulia vizuri.
We held WCDN conference in Rome, Italy.
Tulikuwa na wakati tulifanya WCDN Conference Roma, na madaktari kwenye komiti ile waliniambia niombe.
The doctors of the organization committee asked me to pray.
Juu nini?
It was before the conference began,
Mbele ya conference ianze kulikuwa na tatizo.
and many doctors were arriving from other countries.
Madaktari wengi walikuwa toke mataifa mbalimbali waje.
But the airports in Europe were closing down due to volcanic ash.
Shida ilikuwa ni viwanja vya ndege vilikuwa vinafungwa sababu ya majivu ya volcano maeneo ya Uropa.
The airplanes couldn't take off in many airports in Italy and other countries as well.
Sasa ndege hazitembei. Kwa hivyo uwanja wa ndege kulikuwa kunafungwa, hawangeweza kusafiri.
So the airports were shutting down. So they asked me to pray so that the conference could not be interfered with that.
Waliniambia niombe ndio kwamba conference ile isije ikasumbuliwa.
So I prayed from this altar.
Niliombea hapa hapa kwenye hii madhabahu.
And when I prayed, I mean, even news media in this country reported that the volcanic ash in Europe was getting worse and worse, and that it would not stop.
Nilipoomba, hata wanahabari wenyewe walikuwa wameshatangaza kwamba majivu ya volcano katika nchi za Europe inazidi kuongezeka na haitakoma, na wakasema itachukua muda na itaharibu zaidi.
It would last longer, and it would get worse. News media, not only in this country, but also in other countries, such as European countries, were reporting like that.
Vyombo vya habari sio Korea tu na mataifa mengine hata Europa walikuwa wameshatangaza ile.
It was on that very moment that I prayed.
Na hiyo huo wakati sasa ndio niliomba, na baada ya maombi majivu ya volcano yakakoma.
As soon as I prayed, the volcanic ash stopped. The news media began to say the ash was getting reduced.
Wale wanahabari wakabadilisha hadithi, wakaanza kusema majivu yamepunguka.
Other media also reported the ash would be reduced and eventually stop.
Wengine wakasema mavumbi yale ya volcano yatakwisha, yatakwisha, wakaanza kufanya wanatabiri.
So the airports didn't need to shut down.
Kwa hivyo uwanja wa ndege haukufungwa tena na conference ya WCDN iliendelea vizuri.
So WCDN conference was not interfered. Many doctors from abroad could come to Rome for the successful conference.
Madaktari kutoka mataifa ya nje wakaja na conference ikakuwa successful.
So you know these things very well.
Unajua hayo mambo kwa nguvu za Mungu.
You do know.
Unajua
Many places in the world suffer from drought, and they requested me to pray for them.
duniani kuna kwingi ambako kuna ukame, wananiomba niwasaidie maombi ndio kwamba mvua inyeshe, na kuwaombea hivi, mvua inaanza kunyesha.
And when I prayed, it began to rain. And when it rained too much, the rain stopped as I prayed.
Ikinyesha zaidi, naomba tena, mvua inakoma. Watu wa dunia hawaelewi nini kinaendelea, lakini kwa nguvu za Mungu.
People of the world do not know this. But by the power of God,
Tazama, Mungu anaweza kila kitu.
He can do anything. He works through those who believe.
Mungu anafanya kazi kwao waaminio. Watu wa tabia mwili hawawezi wakaona nguvu zile na uungu wake Mungu, na hawajaribu hata kuamini.
Fleshly man cannot sense such power and divine nature of God, nor will they try to believe. But You always witness this and experience that.
Ninyi mshashuhudia mambo haya yote, muko na ujuzi wake, ndiyo maana mnaamini.
So you believe. Why do the government in Israel and Knesset love me?
Kwa nini serikali ya Israel na Knesset, bunge yao, baada ya kujua nguvu za maombi, mbona wanalipenda?
Since they experienced my power of prayer, they love me. And they believe me, don't they?
Mbona wananiamini?
They love me so much when I go there.
Wanalipenda ndiyo.
So they would rather propose theories of evolution and try to explain the origin of life.
Shida ya watu sasa ni walitaka kuleta nadharia za mageuko, theories of evolution, kujaribu kueleza asili ya uzima.
Evolutionists assumed that every single organism was synthesized by chance in the early Earth, and that primeval cells come into exist through composed organisms by accident.
Hao watu wa mageuzi evolutionist wanasema kwamba kila kiumbe kilitokea tu kibahati mbaya katika zamani za nchi ikitengenezwa, na seli za mwanzo mwanzo ndizo zilikuja zikajiunganisha hivi zikafanyika kuwa viumbe.
Further, some of these primeval cells evolved into vegetable cells by chance, and some others into animal cells also by chance.
Ati seli za kwanza zikabadilika, zingine zikawa ni mboga, zingine zikabadilika zikakuwa ni za wanyama, kwa kibahati mbaya tu kuingiana kushikana hivi.
This theory, the living things came into being in the nature by accident and chance still initiates argument.
Nadharia kama hizi za kusema viumbe hai walikuja tu kuwa kibahati tu na ajali inafanya kuwe na uzushi mwingi, kwa sababu mambo wanaongea, wanasema ni kibahati tu, ilifanyia hivi tu kibahati, lakini hakuna thibitisho lolote la maneno yao.
The reason is that they proposed all things were result of this chance, and also because there is no experimental evidence to refute it. They just assume their theory, and their assumption is the foundation of the evolutionism.
Wanachukua nadharia zile wanasema ni ukweli, na hapo ndipo wa evolutionist walianzia pale.
Many theories of the world are wrong. For example, people say a circular rainbow may appear once a couple of years.
Kuna mfano mwingine hapa, rainbow. Wanasemaga ikizunguka jua inakuwaga mara moja kwa miaka kadhaa, lakini hapa kila wiki kanisani tunaona rainbow imezunguka jua
But we see circular rainbows almost every week. We say circular rainbows appear only in a certain shape around the sun.
mara kwa mara. Tunaona hapa tu Manmin inakuja inazunguka jua na inakuwa ni mfano mmoja.
That's what people say. Or they say the rainbow appears only after it rains.
Watu wanasema rainbow hutokea wakati kumenyesha mvua,
But
lakini haijalishi ni msimu gani, rainbow tunaiona wakati wowote.
regardless of rain, we see rainbows all the time. We see rainbows without or with the sun.
Kuwe na jua, kusiwe na jua, mvua si mvua, tunaona.
This week alone, and again, we saw very clear rainbows regardless of the sun.
Wiki hii tumeona rainbow nyingine na haikujalisha si wakati wa mvua, ndio hiyo.
Please show it to us. Now, those are the rainbows on May 27, 2010, over my house and over this church.
Hizi ni za May 27, zilikuwa juu ya nyumba yangu na juu ya kanisa.
And in Muan Manmin Church, there was a rainbow that crossed through the sun.
Kanisani Moan kulikuwa na rainbow ambayo ilipita katikati ya jua, ilipita ndani ya jua.
It pierced through the sun. Well, why don't you show it to us?
Na simtuonyeshe hiyo.
It doesn't circle around the sun. It seems to cut the sun in half.
Si ati haikuzunguka jua, ilipitia katikati ya jua.
Okay, yes.
Hiyo
You can see the rainbow on your screen now.
utaiona kwenye screen inatokea.
There is another rainbow right underneath the sun in a totally different shape.
Na kuna hapo kwenye mawingu kuna rainbow nyingine imejichora mfano tofauti. Ama sio hii?
That's not the one.
Ndio hiyo.
That's not the rainbow that I'm talking about.
Ama sio inaongelea? Ah, ndio hiyo. Angalia, ndio hiyo, ndio hiyo.
Oh, okay, right there, right there.
Angalia pale hiyo mchoro.
Look at the sun and the rainbow.
Jua inapita ndani ya jua, inazunguka nje.
There's a circular rainbow that goes through the sun.
Inakata ndani ya jua.
Okay?
Umeona?
The rainbow is not circling around the sun.
Ni rainbow, haizunguki jua.
The circular rainbow actually goes through the sun.
Iko circle iko nje lakini inapitia ndani ya jua. Lakini haiko clear vile, sio vile nilikuwa nafikiria.
It's not that clear. So when the people of the world come up with certain idea, God the Father clearly explains that, what they say is not right.
Watu wa dunia wakikuja na maarifa yao hivi, Mungu anatueleza makosa yao.
So further, some of these primeval cells evolved into vegetable cells by chance, and some others into animal cells by chance.
Na sasa mtu anakuja anawaambia ati seli zingine zilifanya mboga, zingine zikafanya mnyama, ilikuwa ni bahati mbaya tu.
This theory that living things come into being in the nature by accident and chance still initiates argument.
Nadharia kama hizi za kusema ati viumbe vilikuja kutokea kibahati tu hivi hivi tu inaleta uzushi.
The reason is that they propose that all things were the result of chance, and also because there is no experimental evidence to refute it.
Nimesema sababu wanajaribu kuongea hivi ati ilitokea kibahati mbaya hivi, na hawana msimamo juu hakuna thibitisho la mambo yale.
They just assume their theory, and their assumption is the foundation of evolutionism.
Wanasema tu hapa ndipo sasa masomo yanaanzia ya evolution na hakuna msingi.
But the Bible states it very clearly.
Biblia imeeleza vizuri.
Genesis 1:11 and 12 says, Then God said, "Let the earth sprout vegetation, plants yielding seed, and fruit trees on the earth bearing fruit after their kind with seed in it.
Mwanzo 1:11 na 12 imesema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mimea itoayo mbegu na miti ya matunda izayo matunda kwa jinsi yake, ambayo mbegu zake zimo ndani yake.
And it was so.
Ikawa hivyo.
The earth brought forth vegetation, plants yielding seed after their kind, and trees bearing fruit with seed in it after their kind.
Nchi ikatoa majani, mti utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake.
And God saw that it was good.
Na Mungu akaona ya kuwa ni vema.
At the word of God the Father, the earth sprouts vegetation, plants, fruit trees after their kind.
Mungu alitamka na nchi ikatoa mimea na mboga na matunda kwa jinsi zao.
By the way, God didn't create seeds first and make them sprout.
Uelewe, Mungu hakuumba mbegu kwanza ndio zikamea. Hapana.
At the word of God the Father, plants and vegetation came out from the land.
Mungu alitamka, Mungu Baba, mimea na mboga zikamea kutoka kwenye nchi moja kwa moja, na mizizi yake ikashika nchi, na mti wenyewe na matawi na maua kachanua na matunda yakazaliwa ghafla.
They extended their roots under the ground. Trunks and branches grew up, flowers bloomed, and fruit were yielded. Generally, it takes years for a fruit tree to bear fruit.
Kawaida mti mmoja wa matunda unaweza chukua miaka kadhaa kabla uzae matunda, lakini wakati ule wa uumbaji ilikuwa ni mara hiyo, mnamo siku ya tatu ya uumbaji.
However, it was done instantly on the third day of the creation. Another record of such works like this can be found in the Bible.
Imeandika vingine kwenye Biblia, kazi kama hii ilifanyika ghafla.
Numbers chapter 17, verses 6 to 8 says, Moses therefore spoke to the sons of Israel, and all their leaders gave him a rod apiece, for each leader according to their father's household.
Hesabu 17 mstari wa 6 na 8 mpaka 8. Basi Musa akawaambia wana wa Israeli, ndipo wakuu wao wote wakampa fimbo, fimbo moja kwa kila mkuu kama nyumba za baba zilivyokuwa, fimbo 12.
12 rods, 12 tribes and 12 rods, with the rod of Aaron among their rods.
Na fimbo ya Haruni ilikuwa kati ya fimbo zao.
So Moses deposited the rods before the Lord in the tent of the testimony.
Kisha Musa akaziweka hizo fimbo mbele za Bwana katika hema ya kukutania.
Now, on the next day, Moses went into the tent of the testimony, and behold, the rod of Aaron for the house of Levi had sprouted and put forth buds and produced blossoms, and it bore ripe almonds.
Ilikuwa siku ya pili yake, Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Haruni ilikuwa kwa nyumba ya Lawi, ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa matunda mabivu.
Here, the tent of the testimony refers to the holy place inside the tabernacle, which was built during the days of the wilderness.
Hema ya ushahidi ni patakatifu ndani ya hekalu wakiwa jangwani, mahali patakatifu ambapo walikutana na Mungu.
It is the holy place where God comes down. There was no sunlight at all inside the holy place.
Hakukuwa na jua pale ndani ya hema ile.
So Moses put the wooden rods in such a place.
Musa amechukua fimbo zote pamoja akaziweka pale ndani, kusema fimbo ni za mti uliokauka, zimewekwa mahali hakuna maji na hakuna jua.
In other words, he put the wooden rods inside the place where there was neither water nor sunlight. However, on the next day, only the rod of Aaron sprouted and put forth buds and produced blossoms, and it bore ripe almonds.
Lakini kesho yake wanapata fimbo ya Aaron imechanua na majani na maua na malozi mabivu.
In an environment where no plants can survive in a fleshly sense, such a wonder took place in less than a day.
Mazingira ambayo hamna mmea unaweza ukaishi kimwili ya ajabu kama ilifanyika less than a day, siku haikuisha.
It was possible because the rod of Aaron was covered by the spiritual space, riding on the spiritual flow of time.
Iliwezekanaje? Juu fimbo ya Aaron ilifunikwa na ulimwengu wa roho, ikaingizwa kwenye namna za roho.
Dear brothers and sisters, when God created plants, He made them have seeds for their own.
Ndugu zangu, dada zangu, wakati Mungu aliumba mimea, alifanya iwe na mbegu zao.
Inside the seed is life, and thus they can flourish generation after generation.
Kila mbegu iko na uzima wake, ndio maana mimea inaweza ikaishi vizazi na vizazi.
And God gave them such an ability to flourish.
Mungu alipatia mimea uwezo wa kuzaana.
This is how God planned for the plants as He first created them.
Ndivyo Mungu alipanga mimea iwe, akiiumba.
He gave
Akapatia kila mmea ulipewa uweza wa kueneza mbegu zao kote kote.
each of the plants the most effective ability to spread their seeds around. Since plants can take root under the ground, if they don't have a special way to propagate their seeds, they will usually spread seed near to where they have taken root.
Mimea inashika chini kwa mizizi, na kama haina namna ya kueneza mbegu zake, mbegu zile zitamea karibu na ule mti,
If many seeds are planted in a particular, I mean, in a rather specific small area, those seeds will have to go through fierce competition as they sprout and grow.
na mbegu nyingi zikipandwa pamoja mahali padogo, zitasongana na zitakuwa vizuri.
Since the ground area is small, they will be provided a limited small amount of water and nutrients, and thus they will grow up weak.
Mahali zitakuwa ni padogo, kwa hivyo maji na udongo utakuwa mchache, kwa hivyo ile mimea itakuwa dhaifu. Kwa hivyo inafaa iwe na namna ambayo itaweza kueneza mbegu zake mbali tu na ule mti wa kwanza.
Therefore, it is more beneficial if they can spread their seeds as far as they can, if possible. Considering even this, God helped them spread their seeds in a most effective way.
Mungu alipiga hesabu ile na akapatia mbegu namna ya kuenezwa na kupandwa mbali.
Well, think of a dandelion.
Chukua mfano wa dandelion.
Once its flower is gone, there are about 100 seeds left.
Maua yake yakikwisha, ule paliko na maua panabaki mbegu kama 100 hapa.
It's on your screen now. Its seeds are quite a bit bigger and harder than other plants of the same size.
Mbegu zake zinakuwa kubwa kiasi na ngumu zaidi ya mimea mfano wake ule.
If a dandelion didn't have any special device, there would be about 100 seeds on the ground where its flower bloomed.
Dandelion ikakosa namna maalum na ua moja liko na mbegu 100, basi itakuwa zitamea zote pamoja.
The seeds would be densely packed in a small area, and they wouldn't have enough space to grow up when they sprout.
Zile mbegu zitaanguka pale na zitashikana pamoja na kutakuwa na space ya kumea.
However, God installed the special device into the seed of a dandelion.
Lakini Mungu alipatia dandelion kifaa maalum.
God attached a parachute-like device to every seed.
Kila mbegu ilipatiwa parachute ya kutembelea. Kila mbegu iko na parachute yake.
Can you see it on screen?
Unaona hiyo parachute?
This parachute-like device is very effective to fly high in the air, even in a very modest breeze.
Sasa mbegu imetengenezwa ikiwa na parachute ya kuweza kurusha ile mbegu na kuendea hewani kwenda mbali, hata kama ni kaupepo kadogo.
Even in a very modest breeze, it can fly high in the air.
Hata ni upepo kidogo tu, ile parachute inabeba mbegu mbali na inaweza ikaenda makilomita na makilomita.
And it allows for the seed to travel tens of kilometers. Other than dandelions, there are many plants that are equipped with great flying devices.
Achana na dandelion, kuna mimea aina tofauti ambayo imebarikiwa pia kuweza kuelea kwa hewa kama kuruka.
There are seeds of plants that have a device which resembles a man-made glider or helicopter.
Kuna mimea iko na mabawa kama ya helikopta
It's on your screen.
kama hii,
Even though their flying mechanism is very simple, their ability is far superior than that of man-made flying objects.
na hata kama mabawa yao ni rahisi tu, uweza wao unazidi chochote ambacho kimetengenezwa na mwanadamu cha kuruka, sababu
The proportion of the weight of the seed and the length and width of its wings is very ideal.
uzito wake na urefu wa bawa lile zinaingiana vizuri.
If the wings are smaller for the weight, the seed cannot fly far away, but fall down to the ground easily.
Kama uzito wake ni mwingi, itaanguka karibu, lakini ikiwa mabawa na uzito zinaeneana vizuri, itapelekwa mbali kiasi kizuri tu na kupandika.
However, the seeds are given well-balanced wings so that they can fly just enough distance. God made the balance of all things perfect.
Mungu alibalance vitu kama hivi vizuri.
Aircraft designers studied the flying mechanisms of these plants.
Wanaotengeneza ndege walianza kusoma hizi mbegu kwanza.
Here is another example.
Mfano mwingine, unajua mbegu ya sijui Kiswahili inaitwaje, lakini Kiingereza ni garden balsam.
Have you ever seen the seed of a garden balsam? The seed bag of a fully ripened garden balsam explodes when touched lightly.
Ni mmea ambao unakuwa matunda yake ni kama kimfuko hivi kamebeba mbegu.
Then the seeds fly away in all directions.
Kakaguswa tu inapasukanga na mbegu zile zinarushwa mbali.
This is one of the ways for a seed to be spread effectively.
Hii ni namna moja pia ya kupanda mbegu za ule mti mbali na mama yake.
Seeds or the fruit of some plants are spread far by being provided as food ingested by birds or animals.
Kuna miti mingine ambayo inapelekwa mbali kwa sababu wanyama na ndege wanakula matunda kwanza, mbegu inabebwa.
Some animals don't consume all the collected fruit, but bury them in the ground.
Wanyama wakikula matunda, kuna wanyama wanafichanga matunda wanazika chini mahali ati watakuja kula baadaye.
They store their food in their own way.
Ye mnyama amechukua tunda hapa, anazika kwingine, atakula baadaye.
However, since they bury them here and there, they don't remember all the places.
Anazika matunda mengi mengi na anasahau kule alizika.
As its result, the seeds which were buried under the ground sprout and grow up there.
Sababu hiyo, mbegu ilizikwa na tunda lilizikwa likaachwa, mbegu ikamea wakati ule.
From the viewpoint of plants, they provide their fruit to animals as food and have the animals work for them.
Angalia mimea jinsi ilivyo. Mmea umetengeneza mbegu na ukafunika kwa nyama ama kwa matunda ambayo mnyama atakula, alafu mnyama abebe mbegu akapandie mbali.
As a result, the animals plant the seeds of the plants in the ground quite well.
Unaona, kuna mnyama ndiye ataenda kupanda ile mbegu na atapanda vizuri.
Symbiotic relationships are so interesting.
Inaitwa symbiotic relationship. Nipe chakula nikupandie mbegu.
That they give their fruit to animals and the animals spread the seed.
Unaona, mmea amepeana matunda ikiwa na mbegu ndani, mnyama kula ukapande mbali.
That's right. It is our God the Father who planned these things and created them.
Mungu alipanga yote yale wakati alikuwa anafanya uumbaji tangu mwanzo.
From the beginning, God planned the plants so that they could spread their seeds in the most efficient and effective way.
Mungu alipanga mimea kwamba itaeneza mbegu zake mbalimbali kwa namna nzuri tu sana.
Dear brothers and sisters in Christ, there is another amazing ability that God gave to plants.
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, kuna jambo lingine la kushangaza ambalo Mungu alibariki mimea nao, ule uweza wa kutafuta chakula kwa jua na maji na upepo.
It is the ability to produce nutrients, making use of the sunlight and water and air. This is so-called photosynthesis.
Inaitwa Kiingereza photosynthesis.
For example, an apple tree can produce sweet apples, making use of the sunlight, water, and air.
Kwa mfano, mti wa matunda unaleta matunda matamu juu ya jua kali na maji na hewa,
Such things as rice, barley, sweet potato, and peanuts are where nutrients are stored.
kama vile mchele, shairi, waru ama njugu karanga.
It is where the plants produce nutrients and seed, making use of the sunlight, water, and air.
Zinajua ni nini kizuri cha kuchukua kwenye udongo, ukichanganya na maji na maji na jua na hewa, inatoa vitu vinavyofaa.
Since plants need the sunlight to produce nutrients, they instinctively look toward the light.
Jua kali inasaidia kuleta ubora wa chakula kwenye mmea, na ndio mimea inatafuta jua.
You can find that the stems of plants bend toward the light naturally.
Tazama, miti mingi inakuwa itaegemea mahali kuna nuru.
Well, I don't do it nowadays, but I used to go to
Wala nilikuwa zamani natembea saa zingine, siendi siku hizi, natembea kupitia njia fulani ama kwenda msituni kuangalia vitu fulani.
meetings with other servants of God of this church. When I went to Jeju Island, there was a traveling guide, and we went to a field, and the center was empty.
Kuna wakati nilienda Jeju, na Jeju tulikuwa na mtu anatuongoza kwenye safari ile. Tukafika kwenye kiwanja kimoja kikubwa msituni.
Now the trees around the field bent toward the center of the field.
Miti ilikuwa inakaa ni kama inaangusha vichwa kuelekea kiwanja kile.
So the guide began to explain why.
Yule jamaa akatueleza kwa nini miti inaangusha vichwa kuelekea kule.
Here is some goat, and there is another goat, and to see the faces of the goat,
Akatuambia hapa kuna kuanga na mizuka, ghost. Sasa miti inataka kuona ghost ile, ndio inaangusha kichwa kuelekea kiwanjani juu kuna ghost na kuanga pale.
and to see their faces, the trees bent toward the center of this field.
So unataka kuniambia kiwanjani pale katikati kuna ghost, ndio miti na mimea ikielekea kwenye ghost ile ione?
I didn't take it seriously. I just laughed at the guy.
Nilimchekelea tu, lakini sikumwambia chochote.
You know, It was a very deep forest, and so there was not enough sunlight came in.
Angalia, ni msituni, miti imeshikana, hakuna nafasi ya mwangaza wa jua.
So all the trees bent toward the center to receive the sunlight.
Miti lazima iegemeze kichwa kuelekea kiwanjani juu jua linaanguka pale.
Right? I think it was one of Esther's seminar. We went to see a waterfall, and on our way there, there was a road, and trees were planted on both sides of the road.
Kulikuwa na semina moja ya wachungaji, tukaenda msituni kuangalia mahali kuna maji yanaanguka kwenye mawe. Sasa njia ile miti imepandwa kando kando.
And I asked the people, why the trees are bent toward the center of the road as if they were facing each other.
Nikauliza watu, mbona hii miti inakaa ni kama inaangusha vichwa kuelekea katikati ya barabara?
I asked them a question like that.
Niliwauliza hivyo,
I asked them why those trees are facing each other and bent toward each other.
kwa nini miti hapa karibu na barabara inalalia upande wa barabara?
They couldn't answer.
Hawakuwa na jibu, hawakujua ni kwa nini.
They didn't know why. It was the only place the sunlight came in.
Sababu hapo ndio katikati mahali pako wazi, jua linapita moja kwa moja.
So, to receive the sunlight, the trees on the sides of the road bent like that.
Kwa hivyo miti ilitaka iegemeze vichwa kuelekea pale ndio ipate wingi wa jua kali.
To receive sunlight, the trees can bend their branches and stems.
Miti ikaegemea pale, matawi yakaegemea barabarani kwamba jua lianguke liguse.
As you drive on the road, you may find such trees easily.
Sasa tembea, utaona miti aina hiyo.
Do you understand what I'm saying? If the sunlight comes into a spot, trees are tend to bend toward the sunlight.
Unaelewa? Kama jua litangaza mahali fulani na kuna miti mingi, matawi yake yataelekea pale.
Okay? Leaves play the role of a factory where the nutrients are produced.
Majani inakuwa ni kama factory ya kutengeneza chakula cha mmea ule.
The more leaves a plant has, the more nutrients it can produce.
Kama mti uko na majani mengi, basi uko na ubora wa afya.
Therefore, plants try to have as many leaves as possible.
Kwa hivyo miti inajaribu kutengeneza majani mengi kama iwezekanavyo.
In addition, God allowed the leaves of plants or fruit they bear to be eaten by animals as food.
Kadhalika, Mungu alikubali majani yote ya miti ama matunda yote yatakayotokea kwenye mti ule yawe chakula kwa wanyama.
That's why from insects to animals and animals to human beings, all take in plants as food.
Tazama, wadudu na wanyama, wanyama wanadamu wanachukua mimea kuwa ni chakula.
The population of plants is so vast that they can flourish even if they are eaten by animals.
Angalia idadi ya mimea ni nyingi zaidi, na hata ikakulwa aje haiishi.
By the way, God gave some plants a very special ability to protect their leaves by themselves.
Na ujue Mungu alibariki mimea fulani iwe na uwezo wa kujilinda, kulinda majani yao.
For example, there is a plant called mimosa.
Kwa mfano, kuna mmea unaitwa mimosa.
When touched, it folds its small leaves.
Ukagusa kamea kale kanakunja majani yake.
When stimulated harder,
Ukagusagusa sana inajiangushanga, inaangusha jani lote.
it rather droops downward, as you can see on screen.
Umeona?
And it seems as if it were dead.
Inakaa ni kama imekufa.
For example, when a locust sits on its leaf to eat it, it folds the leaf so that the locust cannot eat its leaf.
Kwa mfano, kama ni nzige amekalia majani, anataka kula majani ya mimosa, mimosa inakunja majani yake, kwa hivyo nzige hatakula.
At night, when it cannot photosynthesize, it folds its leaves to save its energy.
Usiku wakati hakuna jua, photosynthesis haiwezekani, inakunja majani kwamba isipoteze nguvu.
The leaves of a passion flower, for another example, are good food for a certain butterfly caterpillar.
Majani ya passion flower. Kuna aina ya
This caterpillar has such a good appetite that it eats shoots as soon as they bud.
kiwavi ambaye anapenda sana miti ile, na kiwavi huyo anatengeneza kipepeo, anapenda hiyo miti kwanza ikiwa michanga.
And thus, the butterfly doesn't lay its eggs on a leaf that already has eggs.
Kwa hivyo kipepeo akitafuta mayai, kutaga mayai, yani haweki mayai mahali anakuta mayai mengine juu.
Only then can its caterpillar have enough food.
Kiwavi wake akizaliwa na wazaliwa wengi hawatapata chakula pamoja, hawatatosheka.
Now, on the parts of the leaf of a passion flower, there are spots that look like the eggs of the butterfly.
Kwa hivyo anatafuta mti mwingine. Sasa passion flower inatengeneza kitu kinakaa kama yai la kipepeo.
When the butterfly sees the spots, it is confused in thinking that the leaf already has eggs on it.
Kipepeo akija pale akuta mwingine amezaa hapa tayari, hapa hakuna chakula ya kutosha.
Such plants like this have self-protecting ability, and thus they don't become extinct, but flourish even when parts of them are eaten by caterpillars.
Mimea imetengeneza kitu kama hicho cha kujikinga. Kwa hivyo haiishi, hata kakiwavi katakuja baadaye kakula, lakini mtu itakuwa tayari imekuwa mzima, haitakufa.
Evolutionists proclaim that the plants evolved in this way according to their own needs.
Watu wa evolution wanasema miti ilitokea kibahati hivi kulingana na mahitaji yao.
But how could these plants with no brain or soul do like this by themselves?
Miti haina akili, itawezaje panga kitu kama hiki wewe?
They need the soul to think and develop.
Kufikiria inahitaji nafsi.
Plants cannot think like, let me have spots that resemble the eggs of the butterfly to fool them.
Mti huwezi ukafikiria ati acha niweka kitu kana kama mayai ya kipepeo hapa, ndio kwamba kipepeo akikuja ni mpumbazi.
When God the Creator created plants, God planned it to be like this and granted them the instinctive action.
Wakati Mungu aliumba mimea, alipanga iwe hivyo na akaipatia ukawaida wa kujikinga.
Not only of plants, but also to animals.
Hata mimea hata wanyama, Mungu aliwapatia ukawaida wa kujikinga na kuzaana, kuongezeka.
God gave them a way to survive and multiply. God gave such an ability to survive to animals and also to insects.
Survival. Wanyama, wadudu, mimea, survival.
It would take months if I had to explain all of them.
Nikianza kueleza kimoja kimoja itachukua miezi mingi.
So I picked up some examples and explained them to you right now.
Nimechagua tu mifano miwili mitatu ndio nikueleze tupitie wapi.
It would take so long to explain them all.
Itachukua muda mrefu kueleza hizi vitu zote.
Look at the animals that eat plants.
Angalia wanyama wanaokula mimea.
They breed easily and multiply easily.
Wanazaana kwa haraka na kuongezeka.
Cows, sheep, and other plant-eating animals.
Ng'ombe, kondoo na Wanyama wote wanaokula mimea ni wengi wengi sana.
They are so big in population. God gave them instinct so that when there is no grass to eat because of drought, they move thousands of kilometers away.
Mungu aliwapatia ukawaida wa kwamba wakati hakuna nyasi juu kuna ukame, wanyama watahama mahali kuna ukame, na hawana map, hawana ramani yoyote, hawana compass yoyote.
They have no map. They have no compass. But they do know it is drought and that there is nothing to eat.
Wanajua huku ni jua kali, sasa inabidi tuhame, na juu hawataki kukufa, wanatembea tu kwa kuongozwa na ukawaida wao, waende mahali kumenyesha ama kuna majani.
Since they cannot starve to death, they move by instinct. They move to a place where it rains. They move thousands of kilometers and find something to eat.
Na wengine hutembea makilomita elfu na elfu ndio wapate chakula.
Later, when it doesn't rain on that place and there is nothing to eat, they move again.
Baadaye kule mvua ikiisha, ukame uje, ukawaida wao ndani ya mioyo wanawaambia twende.
Do they have maps?
Wako na map gani?
Do they learn such knowledge from somewhere?
Walifundishwa nani kuhama wakati umefika?
Man cannot move around like them for long distance without maps.
Mwanadamu ameshindwa kufanya kama hao. Bila map, bila compass, mwanadamu hawezi.
But God gave them such an instinct to survive, and they survive with it.
Lakini Mungu aliweka ukawaida ndani yao kusurvive, na wanaishi vile, wanafanikiwa.
Enough with plant-eating animals, but what about the meat-eating animals?
Acha na wanyama wakula mimea. Je, wanyama wanaokula nyama inakuwaje?
To help them survive, there are
Ndio waweze kusurvive,
outnumbering plant-eating animals so that meat-eating animals can survive.
inabidi kuwe na wanyama wengi wakulao mboga, ndio kwamba wakula nyama wa survive.
They hunt, those, that are weak and young to run away, and they survive like that by eating such meat.
Wanawinda hawa wanyama wakulao mboga, wanachagua wale wadhaifu na wachanga, wanakula, wanaishi kwa hiyo chakula, nyama zao.
What if there are many numbers of lions?
Lakini idadi ya simba ikaongezeka, itakuwaje?
Could other animals survive? They would soon extinct. So God gave a way to lions as well.
Watamaliza wanyama wengine. Ndio maana Mungu akaweka namna kwa simba wachache.
No matter how many cubs are born,
Na hata kama simba watazaa wengi, watoto wengi aje, kunakuwa na uadui kati ya simba.
when another strong male lion becomes a leader in an area, it kills all the cubs that are not its own blood.
Kijamaa kikubwa pale kinauanga tutoto twa mzee mwingine pale, ndio kwamba wasizane.
They do so
Kama sio yake, akikuta mbegu sio yake anaua.
that, the other strong lion can breed, cannot breed.
Kwa hivyo inakuwa ile ndume iko na nguvu ndio inaweza ikazaa, zingine hazizai.
That, then they breed many cubs of their own blood and multiply.
Na hata anataka azae wake tu, lakini ndume zingine zitaua, ama pia hawataweza kuwinda, watakufa njaa.
But many of them starve to die. They die from starvation. This is the way how animal pyramids and food chains are maintained.
Hivyo ndivyo wanyama wanaishi, na food chain balance yake inawekwa.
If all the lions grew up strong, there would be no animals left survive.
Kila simba akakuwa mwenye kuishi na nguvu, wanyama wengine wataisha.
There are also hyenas, and there are other animals which are rivals to the hyenas.
Kuna fisi, kuna wanyama wengine ambao wana uadui na wanyama hawa.
Something similar to dogs. So, they live like that
Inakuwa ni vitu kama wanyama kama wanakaa kama ni mbwa mwitu, unaona, wana uadui na fisi, wanauananga wenyewe kwa wenyewe.
in such a system. They have such a system to survive like that.
Wanyama wakulao nyama wana system ya kuuana, kupunguzana, ndio kwamba wa survive.
If what evolutionists say had been true, animals and human beings should have evolved to photosynthesize.
Watu evolution kama naongea kweli ati wanyama na wanadamu walitokea kibahati, si wangekuwa kama mimea kufanya photosynthesis?
The sunlight, water, and the air for photosynthesis can be provided more than adequately.
Jua na maji na hewa kwenye photosynthesis inafaa iwe zaidi basi.
How convenient would it be if a man had the ability to make use of these basic elements and produce nutrients?
Na ingekuwa vizuri kama mtu hahitaji kufanya kitu kingine ni kukunywa maji na kuota jua na anaishi bila kula chakula.
How wonderful would it be, because a man would be able to produce nutrients just by drinking water, receiving the sunlight, and breathing air.
Ingekuwa vizuri juu utakunywa maji na ukanyage pale nje uote jua, unapumua tu bas, wewe umeshiba.
He could produce all the necessary nutrients to maintain his life even without taking meals.
Ingeliwezekana afanye kila kitu na aishi vizuri, hahitaji kupika.
How convenient it would be.
Ingekuwa rahisi sana, kunywa maji, kanyaga nje, ota jua, bas.
It would have been much better if all the living beings had been evolved under the necessity, just as evolutionists proclaim.
Afadhali wanyama wote na viumbe wote wangekuwa hivyo, kama evolution ikiwa kweli tungekuwa hivyo.
However, from the beginning, God created plants to produce nutrients through photosynthesis and created animals to take in the nutrients that plants produced.
Lakini tangu mwanzo Mungu aliumba mimea ndio ya kufanya photosynthesis na jua na maji na hewa, na wanyama watakula mimea, kwani mimea ndio chakula cha wanyama.
It is just as Genesis 1 verse 29 30 says, Then God said, Behold, I have given you every plant yielding seed that is on the surface of all the earth, and every tree which has fruit yielding seed.
Mwanzo 1:29 mpaka 30 imesemaje? Mungu akasema, tazama nimewapa kila mmea utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa chakula kwenu,
It shall be food for you, and to every beast of the earth, and to every bird of the sky, and to everything that moves on the earth which has life.
na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai.
I have given every green plant for food.
Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
And it was so.
Ikawa hivyo.
There is a reason God created like this.
Kuna sababu ya Mungu kuumba hivi. Mimea inahitaji hewa ndio ifanye photosynthesis.
Plants need air to photosynthesize.
Wanyama wanahitaji hewa wa survive.
Animals also need air to survive.
Hewa moja hii Ni nini ambayo hewa itatumia kufanya photosynthesis na nini ambayo iko kwenye hewa wanyama watahitaji?
But what is in the air Which plants need to photosynthesize and the air that animals need is completely opposite.
Ni vitu viwili tofauti.
A carbon dioxide in the air is taken into plants, and they expire oxygen through photosynthesis.
Carbon dioxide iko kwenye hewa ndio mimea inatumia kwa photosynthesis, alafu inatoa oxygen.
On the other hand, animals inhale oxygen and exhale carbon dioxide.
Upande mwingine, wanyama wanachukua ile oxygen wanatoa ikiwa carbon dioxide, mimea itumie carbon dioxide.
Due to interaction between plants and animals like this, the proportion of oxygen and carbon dioxide in the air is always maintained in a certain ratio.
Angalia, wanyama na mimea inasaidia na kupeana oxygen na carbon dioxide, ndio maana carbon dioxide na oxygen haziishi.
Do you think it is a coincidence?
Wewe unafikiri ni bahati kubadilishana hivi?
This is what God created.
Ni kitu kiliumbwa na kimepangwa.
If the forest of Amazon were cut down, there would be not enough oxygen in the earth.
Kama leo misitu ya Amazon itakatwa, oxygen itaisha duniani, haitatosha.
The countless, I mean the countries that surround the Amazon forest try to develop the Amazon area by cutting trees down.
Mataifa ambayo karibu na misitu ya Amazon wanajaribu kukata ule msitu ndio kwamba watengeneze nchi yao, lakini Amerika wamewakataza.
But the United States or other developed countries try to stop them because there would not be enough oxygen in the earth.
Mataifa mengine wamekataza, wameambia hakuna. Juu nini? Wakikata mimea ile, hewa ya oxygen itaisha duniani.
So they try to stop them cutting down the trees.
Kwa hivyo acheni kukata miti.
If animals photosynthesize just like plants do, oxygen in the air would increase, but carbon dioxide would be exhausted.
Kama wanyama watafanya photosynthesis kama mimea, basi oxygen itakuwa nyingi na carbon dioxide itaisha mchana.
Carbon dioxide is necessary for photosynthesis.
Carbon dioxide inahitajika ya photosynthesis, na mkikunywa yote mnakufa nyinyi wote.
If this element is gone, all the living beings would eventually die.
Kwa hivyo Mungu aliangalia hii na ile juu viumbe waishi vizuri, akabalance vitu vyote, akapanga vyote na akaumba vyote kwa balance hiyo.
Therefore, God considered all these things for the living beings to live in a well-balanced way, and He planned all things and created all things. There are many examples to explain God's providence of creation hidden in plants.
Kuna mifano mingi ya kueleza siri za Mungu katika uumbaji ndani ya mimea.
Well, let me provide another example.
Nichukue mfano mwingine mmoja.
How do flowers know when it is time to bloom?
Maua yanajuanga aje wakati wa kutokelezea ndio huu?
Would someone say, it's spring now?
Kuna tangazo la kujanga wakati sasa ni wa kuchanua maua,
Cherry blossom, magnolia, and azalea, it's time for you to bloom.
maua ya cherry, maua ya magnolia, azalia, tokelezeni sasa. Rose flower, tokelezeni baada ya hao.
Rose, you're next, please wait. Mexican asters, you guys have to wait a little longer.
Mexican aster, nyinyi ngojeni kidogo mpaka miti iangushe majani ndio mtatoa maua yenu.
You should bloom in fall, in autumn.
Ngojeni mwisho wa mwaka.
Is there anyone who informs flowers like this?
Inatangaziwa na nani wakati wake?
Even if there is, plants cannot hear.
Hata kama tangazo litakuwa, mimea haina masikio.
How can flowers know the exact time and blossom their flowers?
Maua yatajuaje ndio wakati wake na kuchanuka?
Spring flowers bloom when the daytime is longer than the time of the night, and autumn flowers do vice versa.
Maua ya mwezi wa 5 inakujanga wakati mchana ni mrefu zaidi ya usiku. Maua ya mwezi wa 9 huko inakuwa ni wakati usiku ni mrefu.
How can plants measure the length of day and night and blossom their flowers appropriately?
Mimea inapimaje mchana ni mrefu ama usiku ni mrefu ndio maua yakachanua vizuri?
Isn't it amazing?
Mbona usishangae?
The more you come to realize, the more amazing is the ability and wisdom that are contained in plants.
Utakuja kuelewa zaidi, utaona ajabu za Mungu na hekima yake katika mimea.
Please believe that it is God the Creator who put this amazing ability into each plant.
Tafadhali amini ya kwamba kuna Mungu muumba aliweka uweza huu ndani ya kila mmea. Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, nimewaeleza jinsi ambavyo Mungu aliumba mimea mnamo siku ya tatu ya kazi yake ya uumbaji.
Dear brothers and sisters in Christ, I've explained how God created plants on the third day of His creation. As all kinds of plants were created on the third day, God saw that it was good.
Ukiona mimea yote iliumbwa hivi mnamo siku ya tatu, Mungu anasema aliona kuwa ni njema.
God was delighted in His heart as He saw all the necessary conditions for the human cultivation were set.
Alifurahia moyoni mwake na akaona vitu vyote vimeingiana kwa ajili ya kuleta maisha ya mtu duniani iko tayari.
In obedience to God's providence of creation, plants bloom at their respective times, and they also yield fruit as the time comes.
Kwa kutii kusudi la Mungu hivi katika uumbaji, mimea inachanua wakati wake kila mmoja na inazaa matunda kila mmea na wakati wake.
When it is time, bears eat a lot to store fat in the body, and then they can survive during a cold season.
Wakati ukifika, wanyama mwitu kama vile dubu wanakula sana ndio kwamba wanone, ndio wakati wa barafu walale.
Frogs are the same.
Chura vile vile, nyoka vile vile,
Snakes are the same. They dig a hole in the ground and they stay there.
watachimba mashimo chini na walale mpaka barafu ishe, ndio watatoka tena.
When spring comes, they come out. God made them survive without eating for months, like this.
Mungu aliweka ukawaida ndani yao, wanaweza kaa miezi kadhaa bila chakula, amelala tu.
If we don't eat for a month or two, we may die.
Mwanadamu ukakosa chakula mwezi ama miezi mbili unakufa.
Just in a couple of months, right?
Miezi kadhaa tu naisha.
But God created some animals so that they can survive without eating for a couple of months.
Lakini Mungu alifanya wanyama anaweza akakaa miezi kadhaa bila chakula.
They are those that have to sleep during the winter season.
Na hawa wanyama wanalalaga wakati ule.
When the time comes, they come out.
Wakati ukifika wataamka tu.
Well, It will be a little bit difficult to understand next time.
Kipindi kijacho kitaweza kuwa kigumu zaidi,
I show you the evidence of God in the sun, the moon, and stars.
lakini nimeshawaonyesha ishara nyingi za Mungu kwenye jua na mwezi na vitu vingi.
They are all the same in shape. They are all in a bowl shape.
Nimeonyesha jua, mwezi zinafanana, mfano wake ni mpira, hata jua, hata mwezi, nyota.
The sun is in a bowl shape, and so is the moon. How could they,
Iliwezekanaje vikaumbwa kwa mfano wa mpira?
if they came into exist, from explosion?
Kama vilitokea na mlipuko na kibahati, mbona zinafanana zote?
The distance between the planets and their orbits.
Umbali kati ya nyota moja na nyingine nitaeleza wakati ujao.
I'll talk about the size and distance among the sun, the moon, and stars, and the earth.
Na umbali wa nchi nayo, jua na mwezi, mwezi na nchi, umbali wake zimepimwa.
The size of the moon, the earth, and the sun are so amazing. They are in great harmony. If they were closer, it would be much colder or hotter than now.
Zikakaribiana, kutakuwa na baridi ama joto zaidi.
So God created them the way they are now.
Mungu aliziweka mahali ziko hivyo na zinakuaga pale.
Okay?
Sawa?
Otherwise, it would be much hotter or colder.
Kutakuwa na joto zaidi ama baridi zaidi zikasongezwa.
If the moon were closer or farther from the earth, it would be disastrous.
Mwezi ukakaribia ama ukaenda mbali, kutakuwa na shida duniani.
God put it in a precise location, and there are ebbs and flows of time.
Mungu aliweka mahali panapofaa, ndio kwamba kuwe na kujaa kwa maji baharini na kupwa kwa maji baharini na wakati wake.
These will be explained in the next lecture.
Nitaeleza wakati ujao.
So I'll tell you the duty of the sun, the moon, and stars.
Nitawaeleza jukumu la jua na mwezi na nyota kwenye ulimwengu na kusudi la Mungu ndani ya uumbaji wa mwezi.
And I'll tell you the providence contained in the creation of the moon. By instinct, for their survival, plants grow up toward the sun and take roots under the ground in search of water.
Kwa ukawaida huu wa survival, mimea inaelekea kwenye jua na mizizi yake inashika chini ikitafuta maji.
So since they bend toward the sunlight, if you go to a park, you will see those bent trees, looking for sunlight.
Na kwa sababu mimea itaelekea panapo jua kwa wingi, enda mahali ukikuta mtu umeinama, ujue ni ulikuwa unatafuta jua.
So the branches near the sunlight are stronger than those that are not near the sunlight.
Na matawi ambayo yatakuwa panapo jua jingi ndio itakuwa marefu zaidi matawi yale.
God plants one seed of life into each and every man.
Kila mbegu, yani Mungu amepanda mbegu ya uzima ndani ya kila mwanadamu, na hii mbegu ya uzima iko inaamushwa kwa nguvu za Mungu tu.
I said that this seed of life can wake up only by the power of God. I also said that seed of life can grow up only when it drinks spiritual water and eats the word of God, which is the spiritual light.
Na hii mbegu ya uzima ndani ya moyo wako ikipewa maji ya roho na mkate wa roho, nuru ya roho, neno la Mungu litakuwa.
Therefore, I urge all of you to fix your eyes on only God the Father, just as sunflowers look at the sun all day long, and to live in the spiritual light.
Nataka ukaze macho yako kuelekea kwa Mungu Baba kama vile sunflower mchana mzima, uishi ndani ya nuru ya Mungu hivi wewe.
Jeremiah 17 verse 7 and 8 says, Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose trust is the Lord.
Yeremia angalia 17 mstari wa 7 na 8, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto.
For he will be like a tree planted by the water, that extends its roots by a stream, and will not fear when the heat comes, but its leaves will be green, and it will not be anxious in a year of drought, nor cease to yield fruit.
Hautaona hofu wakati wa joto ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Since such good God we believe.
Mungu mzuri hivi tunamwamini basi.
A tree planted by the water extends its roots by a stream and will not fear when the heat comes.
Mti uliopandwa kando ya maji unaeneza mizizi yake karibu na ule mto, hauna hofu wakati wa joto.
Its leaves will be green, and it will not be anxious in a year of drought, nor cease to yield fruit.
Majani yake ni mabichi kila wakati, hakuna kuhangaika wakati wa ukame, wala hautaacha kuzaa matunda.
We should be like this.
Uwe hivyo wewe.
Like said, I wish you will extend the strong root into the Word of God.
Kama ambavyo imesemekana, naomba ya kwamba wewe eneze mizizi yako kuelekea kwenye neno la Mungu, ndio kwamba uweze kushinda magumu yote ya maisha bila wasiwasi.
Then you will be able to easily overcome any hardships without worry. And so may you bear fruit without ceasing in your life.
Alafu uzae matunda mengi pasipo kukoma maishani.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
Let's think over the message and pray together.
Tutafakari ujumbe huu na kuomba pamoja.
Hallelujah, Father God.
Haleluya. Baba Mungu, sante kwa neema na upendo wako.
Thank you for your grace and love. Bless the message we heard today to become faith and life in us.
Ubariki ujumbe ambao tumesikia leo hii, ufanyike imani na uzima ndani yetu. Baba Mungu, fanya kazi juu yetu tafadhali.
Father God, please work for us. We know what evolutionists say is not true.
Tunajua wa evolutionist wanaongea mambo si ya kweli.
God created something from nothing.
Mungu uliumba kitu kutoka mahali hakuna.
We do know that God created everything with words.
Tunajua kwamba uliumba vitu vyote kwa maneno yako. Na tunajua Baba, kuna thibitisho, mashuhuda mengi ya hii, na itaelezewa kwenye kitabu hiki cha Mwanzo.
Father God, there are countless evidences for this, and they will be explained in this Genesis lecture. Bless all of them to have true faith through this lecture.
Wabariki wote wawe na imani ya kweli kwenye hii simulizi. Baba Mungu, asante.
Father God, thank you.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Amen.
Amen.
Hallelujah! Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance.
이 시간 기도하는 성도님들 위해 안수하여 주옵소서. GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전 그리고 전 세계 하나님의 자녀들께 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN and Manmin TV viewers, and those who are receiving this prayer via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time.
믿어지는 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts. Let all the trials and afflictions leave them.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서. 머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities, go away.
빛이여 임하라. 모든 근치 난치병 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서.
Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
신종 플루를 비롯한 모든 신종 질병과 변종은 물러가라.
Let all new and unknown diseases, including swine flu, depart from them.
깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed and made well.
감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases, such as colds and fever, go away from them.
어떠한 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서.
Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 동맥, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
눈도 잘 보이게 하시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak.
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서. 화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서. 잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Father, please bless them to conceive a baby.
잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 하늘 공중 권세를 잡은 악의 영들아 물러가라.
Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness. Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할수록 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 학생이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
Let all glory be to you alone.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
아멘.
Amen.